Tumie message.
Eh, amazing.
Ndio amini.
Kwingineko, idadi ya Wapalestina waliofariki katika mapigano yanayoendelea kwa muda sasa imefikia 2,800 huku Waisraeli waliojeruhiwa wakifika 1,400. Haya yakijiri, rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kuwasili huko Israel hapo kesho.
Huku mapigano kati ya Israel na Hamas yaliyoanza wikendi iliyopita yakiendelea kuchacha, watu zaidi ya 2,800 wamefariki. Katika mapigano hayo, vifo vinazidi kuongezeka huku watu zaidi ya 100,000 wakiachwa bila makazi na hospitali eneo la Gaza zikijaa majeruhi. Huku haya yakijiri, Rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kufika jijini Tel Aviv, Israel Jumatano hii huku hofu ikizidi kugubika ukanda wa Gaza. Biden anatarajiwa kuzungumzia mbinu za operesheni ya Israel zitakazosaidia kupunguza visa vya waathiriwa wasiokuwa na hatia. Siku mbili zilizopita, Israel ilitangaza kuwa haitatishia mashambulizi hadi iangamize kabisa wapiganaji wa Hamas, huku ikikata kabisa nguvu za umeme na mafuta pamoja na kuzuia usambazaji wa chakula Gaza.
We had two parties engaged in a peace process in which there were primarily two duties for each party. For us, we were supposed to recognize Israel in black and white and their right to live and exist in peace and security behind the internationally recognized borders.
We have to deal with the Hamas. We learned the lesson. We left Lebanon. Who came in? Hezbollah. We left Gaza. Hamas came in. 1 plus 1 makes 2 usually.
Hamas imesema haina haja na makubaliano yoyote kuhusu mateka hadi mapigano yatakapokamilika. Hapo awali, kundi la Hamas lilitishia kushambulia mji wa Ashkelon nchini Israel kujibu mashambulizi ya Israel dhidi ya Gaza. Shambulizi hilo la Israel lilisababisha watu zaidi ya 100,000 kuhama makazi yao huku hospitali za Palestina zikilemewa na idadi ya majeruhi. Linet Kinanu, Runinga ya Citizen.